Vision TV, bridging ideas to reality.
Naitwa Ridhiwani Matange, meneja wa SIDO mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii Ijumaa tarehe 17 tumehitimisha mafunzo ya uokaji ambayo yalianza tarehe 13 mwezi wa pili 2023 na leo tunahitimisha kwa wahitimu 21 ambao ni mchanganyiko wanaume na wanawake, vijana na wasichana. Mafunzo hayo ni muhimu kwa SIDO kama dhamira ya SIDO ambayo ni kuhakikisha kwamba tunawafundisha wajasiriamali namna bora ya kutengeneza bidhaa hizi za jamii ya mikate, keki, baga, pizza na kadhalika. Leo tumefanikiwa kutengeneza bidhaa 11. 11 tukijifunza kwa nadharia lakini na kwa vitendo, na kama mnavyoona vile kwenye display bidhaa hizo mbalimbali, na ni shuhuda kwamba vijana wetu, wanafunzi hawa, wakina mama hawa, baba hawa wamehitimu mafunzo haya ambayo wataendelea kuyafanyia kazi. Darasa lilikuwa na wanafunzi jumla 21 kwa mchanganyiko wasichana, kina mama, vijana, kina baba, wote walikuwepo. Kwa hiyo darasa ambalo lilikuwa na mchanganyiko mahususi wa vijana, kina mama. Faida mojawapo ni kuunganishwa na taasisi mbalimbali. SIDO ina mahusiano ya karibu sana na taasisi nyingine kama BRELA, mambo ya leseni, halmashauri hizo, wenzetu wa shirika la viwango Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kuwaunganisha moja kwa moja wanapotengeneza bidhaa zao. Kwa wale ambao walikuwa hawajaanza kutengeneza, ni fursa maalum sasa kuweza kuanza kutengeneza. Kwa wale walioweza kutengeneza, basi waweze kuboresha ili wanapotengeneza bidhaa ziwe na ubora unaostahiki sokoni. Baada ya mafunzo haya ni kwamba darasa linapokamilika, hawa wanafunzi 21 wapo kwenye platform au group la kijamii ambalo linawezesha wao kuendelea kupata ushauri au advice kutoka kwa walimu wao hata wanafunzi wenzao kwa namna ili waweze kuboresha kile wanachokitengeneza. Kwa hiyo hatuwaachi tu kwa baada ya mafunzo kuacha, tutaendelea kuwashauri mpaka itakapofika kwamba wanaweza kutengeneza bidhaa zile zenye ubora na nzuri za kuingia sokoni. Kwa hiyo hatuwaachi, tunaendelea kuwahudumia.
Asante. Asante. Na mafunzo haya, madarasa haya huwa ni kwa awamu ngapi?
Madarasa haya ni kwamba kuanzia tu, hii ni kalenda ya mafunzo kuanzia January March. Kwa hiyo tuna mafunzo mbalimbali ambayo yanaendelea, mafunzo kama hayo ya uokaji, usindikaji wa bidhaa nyingine, lakini utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo tuna kalenda inayoonyesha mafunzo ya kila wiki tofauti tofauti. Kwa hiyo wiki hii ilikuwa ni mafunzo ya uokaji. Wiki inayokuja kuanzia tarehe 20 mpaka 24 tuna mafunzo ya usindikaji wa vyakula ambayo ni tofauti na hii ya uokaji. Bidhaa nyingine hizo labda kutengeneza juice, peanut butter, wine na kadhalika yataendelea wiki inayokuja. Kwa hiyo tuna kalenda ambayo tunaifuata ya kuanzia Januari, March, kwa hiyo kota ya kwanza ya mwaka. Ikiisha hiyo tutaanza tena kota nyingine April mpaka June, hivyo hivyo mpaka mwaka unapoisha.
Sawa. Na kwa taratibu ama kwa kawaida darasa huwa linatakiwa liwe na wanafunzi wangapi?
Taratibu zetu ni kwamba darasa walau likuwa na wanafunzi wachache wao 20. Lakini tunataka walau darasa likae 30, lakini isizidi 40, maana eneo letu tunataka wanafunzi wote wajifunze vizuri wakiwa kwa nafasi ili waweze kushiriki wao kutengeneza bidhaa wanazotarajiwa kuzitengeneza. Kwa wengi sana watashindwa kushiriki kufanya kwa vitendo. Wito wangu ni kwamba waje wananchi wa Tanzania, hususan wakazi wa Dar es Salaam na viunga vyake, waje SIDO mkoa wa Dar es Salaam, ndipo ambapo mafunzo sahihi na stahiki ya usindikaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo uokaji wa mikate yanapatikana. Tuna walimu mahiri wanaofundisha namna bora ya kutengeneza, lakini pia tuna walimu mahiri wa kufundisha namna ya ujasiriamali, namna ya kuyatafuta masoko, namna ya kubrand bidhaa na kadhalika.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.